Sababu tano zinazofanya mwanamke malaya kuishi katika uongo katika maisha yake. Ni muhimu sana kutambua kwamba mwanamke malaya huwa mfumo wa maisha yake lazima awe ni mwongo ili aweze kupata faida fulani, aidha ya kiuchumi, aidha ya jambo fulani, kutokana na jinsi ambavyo ameamua kuishi katika mfumo wake. Na pia niweze kukumbusha kwamba mwanamke ambaye ana mwanaume zaidi ya mmoja, hulka yake au sifa yake huwa ni muongo. Kwa hiyo zipo sababu ambazo zinapelekea mwanamke muongo, yani mwanamke malaya kuishi katika uongo. Kwa hiyo nimeweza kusogezea sababu ambazo huwa zinapelekea mwanamke malaya kuishi katika uongo ili aweze kupata faida ambazo yeye anazihitaji kutoka katika kwa wanaume. Sababu ya kwanza ambayo inafanya mwanamke malaya kuishi katika uongo na kuchukulia ni jambo la kawaida ni kwamba kutaka kuhifadhi sifa zake katika jamii. Ni muhimu sana kutambua katika jamii kuna wanaume. Kwa hiyo mwanamke malaya kwa kawaida hupenda kuishi katika uongo ili jamii iweze kumtambua kwamba ni mwanamke ambaye ametulia, hali ambayo inaweza kapelekea akapata wanaume wengi kwa sababu ya uongo wake. Kwa hiyo unaweza kukuta mwanamke ni malaya kwa sababu jamii fulani anayoishi imefahamu kwamba ni malaya, anaweza akahama akaenda kwenye jamii nyingine, lakini ile jamii akaishi kwa uongo akionekana kwamba sio malaya. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya sababu mojawapo ambayo inapelekea mwanamke malaya kuishi katika uongo ili aweze kupata faida katika jamii, lakini asiweze kutambulika katika jamii kwamba ana sifa ya umalaya. Na pia sababu ya pili ambayo inafanya mwanamke malaya kuishi katika uongo ni kwamba kutaka kupata pesa kutoka kwa wanaume ambao anatoka nao. Ni muhimu sana kujua kwamba hii pia ni mojawapo ya sababu kubwa ambayo inapelekea mwanamke malaya kuishi katika uongo, kwa sababu mwanamke malaya kwa kawaida anahitaji aweze kupata pesa kutoka kwa wanaume, na hii ndio mfumo wa maisha ya mwanamke malaya, kwa sababu anaamini kwamba utajiri ataupata kwa wanaume. Kwa hiyo anachokifanya ni kwamba lazima aweze kuwadanganya wanaume ambao anatoka nao ili aweze kupata fedha kutoka kwa hao wanaume. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya sababu ambayo inapelekea mwanamke malaya kuishi katika uongo. Pia sababu ya tatu ambayo inafanya mwanamke malaya kuishi katika uongo ni kwamba kutaka kuthaminiwa na wanaume ambao anatoka nao. Kwa sababu ya uongo, mwanamke atakuwa anawadanganya wanaume wanaotoka nao ili aweze kupewa kipaumbele zaidi na hao wanaume wanaotoka nao. Kwa hiyo lazima iwe sababu mojawapo ya kutumia uongo katika maisha yake. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya sababu ambayo inapelekea mwanamke malaya kuishi katika uongo. Na pia sababu nyingine kutaka kuamini au kuona marafiki zake wanavyoishi katika swala la uongo wanapata maslahi makubwa. Hii ni mojawapo pia sababu ambayo inafanya mwanamke malaya kuishi katika uongo. Mwanamke anaweza kuwa ni malaya, lakini kwa sababu ameona marafiki zake au jamii ambayo inamzunguka wanawake ambao wanajiuza wanaishi katika uongo na wamefanikiwa, basi hii ni mojawapo ya sababu ambayo itamshawishi yeye kwa mwenyewe binafsi ili aweze kuishi katika huo uongo na uchukue jambo la kawaida. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya sababu ambayo inafanya mwanamke malaya kuishi katika uongo. Na pia sababu nyingine ambayo huwa inafanya mwanamke malaya kuishi katika uongo ni kutaka kuheshimika katika jamii ya kwamba ni mtu ambaye hana mambo ambayo sio mazuri katika jamii. Hii pia ni mojawapo ambao wanafanya mwanamke malaya kuishi katika uongo. Kwa hiyo utakuta baadhi ya wanaume au baadhi ya watu wanasema huyu mwanamke ni malaya, lakini kwa sababu yeye ni muongo anaweza akawa anakataa ili aendelee kuheshimika katika jamii ambayo inamzunguka. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya sababu ambayo inaweza kapelekea mwanamke malaya kuishi katika uongo. Na pia nikukumbushe, kama unahitaji kupata ushauri au video za kuweza kufanya faragha au kilainishi cha kufanya faragha, ni cheki WhatsApp kwenda namba 0713728736. Lakini kama upo nje ya Tanzania, anza na jumlisha 255 713 7287 36. Naitwa Isaac Kanyankore. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.